Ah.
Vipi ndugu yangu?
Shwari mzee mwenzangu, vipi?
Kama kawa?
Kama kawaida.
Eh bwana eh.
Ukaamua kuja kutia baraka.
Eh.
Karibu bwana, ndo tupo hapa.
Ah, nishakaribia bwana.
Na ikaika vitu sawa hapa.
Afu we Nanga una masiala kinoma rafiki yangu. Sasa ulifikiria nini mpaka umekuja huku Buza ukasema bwana mimi naanzisha biashara huku?
Na hapo ndo matajiri wanapotuzidi sisi akili.
Eh.
Cha kwanza unaangalia fursa. Yaani mimi niliona fursa Buza.
Fursa.
Ndio maana nikasema nakuja kuwekeza.
Huku.
Huku si kuna wanawake wengi hawa jenzia viko hivi.
Ndo tatizo lipo hapo sasa.
Sasa hilo sio tatizo, hiyo fursa. Yaani tatizo si tunageuza kuwa fursa, unakuwa unapiga hela.
We Nanga, we Nanga we.
Huku si wanawake wako hivi.
Wapo kibao.
Ndio maana nimekuja na nguo za kike. Kwa sababu wale wanapenda kutoka, wanapenda shughuli, wanapenda kuenjoy. Sasa utaenjoy na nguo moja?
Sasa tatizo na wao wafanya biashara.
Kwenye biashara yao wewe unachukua hela yako tu. Yaani kuhusu biashara zao wewe hata kuhusu chukua hela yako. Ndugu yangu nakwambia.
Sema bwana, mimi kama umekaa umepiga window akili yako ukapata jibu kwamba bwana mimi Buza nawaweza. Ah, mimi nakupongeza ndugu yangu.
Sio, yani mimi nakwambiaje hapa na kama ukifanya masiara hapa utakuta ziko frame 7.
Ah.
Nanga Litete outfit.
Eh bwana.
Nakwambia hapa nakuwekea frame 7.
Ila sasa isije kuwa lawama baadaye Nanga. Umeamua mwenyewe.
Mimi biashara haijawahi kunishinda.
Ah.
Mimi kitu kilichonishindaga mimi kuimba, mpira ndio vitu vilivyonishinda, ila biashara haijawahi kunishinda. Hiyo unaonaje? Mchukulie mampenzi basi.
Ah bwana, siku nyingine bwana Nanga bwana. Ah.
Jose, hii inamfaa mampenzi bwana.
Siku nyingine.
Baba Kemilembe.
Ina vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake.
Habari.
Na saizi
Asante. Hadi mwenyewe. Jamani, nguo nzuri eh?
mwenyewe ipo kweli mama, hichi cha kuvaa leo usiku.
Mwenyewe hayupo. Eti dada mwenyewe hayupo. Mwenyewe
Hey.
upo kimya, mimi nikajua haupo.
Karibuni, karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Asante jamani, nguo nzuri.
Karibuni.
Naweza kuivua?
Unaweza kujaribisha.
Kama hichi bei gani? Kama hichi bei gani?
Hii 25.
25. Sema bei zako za moto.
Naweza kujaribisha?
Unaweza ukajaribu. Jaribia hapa kona.
Ah.
Hichi umesema 25?
Nao 25. Yes.
Kaka, mtaa huu utakuwa uuzi kwa bei zako.
Kwa nini?
Yaani kama hichi sisi tumezoea tunanunua shilingi 8,000, tumeenda sana 10,000. Tena 10,000 yenyewe kwa mkopo. Kila siku tunapitisha buku.
Ndio maana nakwambia tofauti material, hii cotton kabisa, hii cotton.
Amna wewe walinda blandi bwana, bei zile zile.
Hamna, sio blandi.
Vipi kuhusu hichi?
Hii 15, hii 10, kwa ujumla 25.
Hichi nimenunua shilingi 5,000 kale yako.
Sasa kama unaweza kupata hii leza yenyewe kabisa hii, tofauti. Zile zingine ziko kama za karatasi.
Amna. Zile zile.
Ila hii yenyewe serious nakwambia. Yaani unajua wabongo wanapenda kutofautiwa vitu kidogo. Yaani mimi hii jini yani, hii yenyewe kabisa.
Yaani mtaa huu utakuwa uuzi kama bei zako hizo.
Si umeona?
Jamani, nguo imenipendeza
Mama!
Umenoga.
kweli.
Yaani hapo amtoe mdoli akuweke wewe.
Kwa hiyo shilingi ngapi?
Hii 25.
Hii 25. Ah, mimi nina 8,000. Mimi nina 8,000.
Sasa hii mimi nauza 25.
8,000 sina. Labda nikupe 15,000. Labda nikupe 15,000.
Yaani umeona ile nilokutajia ndo top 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 top.
Tena 15 yenyewe kwa mkopo. Kila siku tunapitishia buku.
Kwanza wewe duka lako liko wapi? Sisi hapa kila siku tunapita. Tutakuwa tunakupitishia pesa yako.
Ndio. Hapana, mimi biashara hiyo sifanyi.
Jamani. Wewe unafikiri nguo hiyo watakuja wazee kununua? Sisi wasichana tu tunanunua.
Yaani hata mimi target ya biashara yangu sio wazee. Mimi wasichana kama hivi, mabinti mabinti ndo target yangu.
Basi endana na bei zetu.
Alafu sasa, yani kama ukituuzia hii nguo tutakuletea wateja hivi. Tuna watu hivi tunawajua.
Mimi nataka kukuuzia, ndio maana nakwambia 25, kwa sababu nikutajia hata bei nilonunulia wewe mwenyewe utanionea huruma.
Basi ngoja nivue. Lakini imenipendeza.
Yaani ndani ya siku hizi duka lote limeisha.
Hapana, hapana. Mimi bwana sikopeshi.
Basi naivua.
Haya.
Mwenyewe? Dada, mwenyewe yuko wapi hapa? Mwenyewe?
Karibu.
Asante, habari?
Safi, karibu.
Asante. Hii inaendaje hii?
Hii 15 taiti yake 10, jumla 25.
Ah, 25 zote full.
Eh.
Pungufu.
Haya ndio nimekutajia top top yake kwa sababu hii Bahamas hii. Hapo yenyewe kabisa hii. Hii tofauti kabisa na ile nyingine.
Kweli? Ah, jamani kakangu hamna biashara isiyokuwa na discount. Nipunguzie nichukue.
La, yani nimekutajia sister, hiyo ndio top yake hiyo.
Bei zako za moto na iko kijola bei gani? Hiki kijola hiki bei gani?
Sister, samani. Hivyo wale madada wawili waliokuja hapa si uliwaona? Mwenye kile kijola unamfahamu mwenye kile kijola kile pale?
Wewe unazungumzia timu Mikope?
Eh.
Si yule mweusi na mweupe alikuja hapa?
Eh, wanakaa wapi?
Ngoja kwanza nikupe taarifa zao. Yaani wale ndio timu Mikope. Yule mweusi anaitwa na Mikope na yule mweupe Salim Mikope.
Mimi namuulizia aloacha kile kijola kile.
Huyo huyo Buza zima hapa anajulikana. Hakuna hata mtu ambaye asimfahamu. Wanakaa pale, umeona ile genge la Mpemba?
Eh.
Mtaonofuatia.
Pale. Wewe toka hapo.
Oh no. Unachezea unasikia.
Toka hapo.
Wamesha kuingiza cha kike?
Toka. Sister, asichukue mtu chochote hapo.
Oh. Haya poa.
Yaani umshamba tangu asubuhi ananitumia tu message badala anitumie pesa. Watu wengine bwana.
Yaani wewe utaishia hivyo hivyo kila siku unanitibua wewe. Tangu asubuhi mpaka sasa hivi umekaa unachati na watu kibao, hata 5,000 hujatumiwa.
Issue ni kwamba kaka mimi namuelewa, sema
Wewe ni gengo yangu, ni gengo yangu. Oya, ni gengo yangu, nitawatia mitama mtakaa muamini, ni gengo yangu.
sikia wewe usitupigie kelele huko kwetu tutakuitia mwizi.
Ita. Ita.
Na huyo hatujui.
Ah, basi sawa basi.
Mimi sitaki kuwajua, sitaki kuwaelewa. Wewe unajitia Bomare, Amira Kidube. Jitia wazimu uone.
Sawa, sawa.
Ita, ita unavyotaka kufanya wewe. Ita unavyotaka, uone nijua vizuri mimi. Oya wewe, mimi sifagilii kabisa. Na wala usiniletee mazoea ya kibwegebwege, ni gengo yangu.
Basi usipige makelele.
Oya, yani ukianza kuniamrisha tu nini cha kufanya nitakutia mitama hapa. Oya, nyie hamnijui mimi nimetokea wapi? Au usishike, ni gengo yangu.
Ngoja kwanza. Sasa mbona unakuwa kama
Sikiza nikwambie kitu wewe. Kitu gani usichokielewa?
Mimi ninachotaka nguo yangu.
Na enda naye ndani.
sawa, sikia nikwambie, mimi nguo nakupa pesa yako lakini nakupa kwa 15,000.
Eh. Oya, nguo nauza 25,000. Nguo 25,000 hiyo.
Basi sawa, haina shida, twende ndani. Wewe mtu mzima unapiga makelele hapa watu wasikie liweje?
25.
Sawa, njoo.
Nguo 25 hiyo.
Bwana wewe, hakuna mkate mgumu mbele ya chai, njoo.
25 nguo. 25. Eh.
Anapenda sifa ndo kawaida yake, anaitwa Nanga huyo. Unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake,
Dada.
Oh.
Mbona nini hii kaika nani tena jamani?
Amekuja hapa Salim Mikope na wenzie.
Nani?
Salim Mikope.
Ndo nani?
Wale wadada wawili waliokuja mwanzo.
Eh.
Sasa yule mweupe amerudi tena. Kaniambia amekocha wewe na Mikope huko mnamalizana. Kwa hiyo kaja hapa na wenzie wamechukua nguo kila kitu wameondoka. Ameniambia ni ukija nikuelekeze kwake ili mkamalizane.
Hapo kumbe naye wale wale. Sasa unamwachaje mtu anachukua nguo wakati hayupo?
Hebu nisikize kwanza kwake ni
Unisikilize nini? Mimi nimekwambia muda wote angalia pale kisichukuliwe chochote. Wewe ndio nimekwambia wewe kumbe naye pamoja tu.
Sasa mimi kosa langu nini jamani?
Wote wale wale wenda wazimu, kosa nini bwana hapo? Unajua ulichokifanya. Sasa unamnusije mtu anachukua nguo? Wewe umeona kabisa mtu hayupo na nimekwambia nimekuacha wewe. Unamnusije mtu anachukua nguo wakati mtu hayupo? Fanya vitu vya ajabu tu hapo.
anapenda sifa ndo kawaida yake, anaitwa Nanga huyo. Unafiki
Nanga safi kabisa. Hii safi. Mwanangu unajua kubadilika wewe, kweli mfanyabiashara. Umeleta hadi vijola used. Hii safi. Sasa hapa ndo utawapatia dada wa Buza. Anapa? Ya. Baadaye basi ndugu yangu.
Nanga ni mtu fulani, ina vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake.